Unaweza ukavunja mwiko wa nyumbani wa kusongea ugali na usisemwe sana kama pale ambapo utapokiuka mila na desturi za kabila lenu. Yani utasemwa mpaka kufikia kupigiwa simu babu yako na kuambiwa kwamba umevunja mwiko wa kabila lenu. Sasa mwiko na kabila inaingiliana vipi? Leo nataka nikupe makabila 7 ambayo yana tamaduni za ajabu na kuogopesha na kushangaza kwa jamii ya sasa. Sasa je, kama wewe ni miongoni mwa makabila haya ambayo nayataja, uko tayari kuvunja mwiko wa kabila lenu? Shusha komenti yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Tuwe pamoja kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho wa video hii. Langu jina ni Rameli. Tunaanza kabila namba 7 mpaka kabila namba 1. Na kabila namba 7 ni kabila la Toraja ambalo linapatikana Indonesia katika milima ya Sulawesi. La kabila hili lina mila na desturi inayofahamika kama Mandede. Ni mila hii ni ya kushangaza na kushtusha, kwani watu hawa huchukua miili ya marehemu sehemu ambapo wamehifadhi na kuisafisha upya na kuivarisha nguo mpya na kuanza kutembeza vijijini ambapo wanaishi, wakiamini kwamba ni jambo la heshima sana kwa marehemu hao, na pia wakiamini kuwa kifo sio mwisho wa maisha. Namba 6 ni kabila la Wahori ambao wanapatikana kaskazini mwa India katika mji wa Bamas. Kabila hili huogopeka sana India kwa sababu ya mila na desturi yao. Watu hawa huwa wanakula miili ya wafu ambayo inakutwa ikielea katika mto Ganges na maeneo ya kuchomea maiti. Wanaamini wakila miili ya wafu hao huvunja vizuizi baina ya uhai na kifo na kujenga ukakamavu wa kimwili, na huwa wanachukulia utamaduni wao huo ni kama ukombozi wa kiroho. Yani wakiwa wanakula miili ya wafu wanaamini kwamba ni ukombozi wa kiroho. Namba 5 ni kabila la Sori ama unaweza kuwaita Suma. Ni kabila ambalo linapatikana Ethiopia. Ni kabila maarufu sana Afrika kutokana na tamaduni yao na desturi yao ya wanawake kuwekwa sahani katika midomo yao ya chini. Zoezi hili hufanywa kwa wanawake wanaofikia umri wa balehe, huchanjwa midomo yao ya chini na kuwekwa sahani ndogo, na baada ya miezi kadhaa huwekwa sahani kubwa. Wenyewe wanaamini kuwa tamaduni hii ni uzuri kwa mwanamke na sifa ya mwanamke na ukakamavu kwa mwanamke, na wanaamini kuwa mwanamke ambaye ana sahani kubwa ni mwanamke anayefaa kuolewa. Yani mwanamke akishaeka sahani kubwa ni mwanamke aliyekuwa tayari kwa ajili ya kuolewa. Namba 4. Namba 4 ni kabila la aina ya Dani ambao wanapatikana huko Papua, Indonesia. Na kabila hili huwa na mila yao na desturi yao ambayo inafahamika kama Ikipalimo. Mila hii ni mila ya kuogopesha sana kwa watu wa nje wa kabila hilo, ambapo ni kawaida sana mtu anapofariki wanawake wa familia hiyo kujikata sehemu ya kidole, huku wakiamini kuwa wanafurahisha roho za wafu. Pia watu wa kabila la Dani wanaamini ukijikata sehemu ya kidole wanatuliza roho za marehemu na wanaonesha maumivu ya kimwili. Ila kwa sasa mila hii imekatazwa na serikali, lakini kuna baadhi ya maeneo wanaendelea kutumia mila hii. Namba 3 ni kabila la Setele Mawi ambao ni wenyeji wa msitu Amazon huko Brazil. Kabila hili wana mila ambayo sio rahisi sana kwa vijana wa sasa, haswa wanaume wa daa. Mila hii hufanyika kwa vijana ambao wanataka kuvuka kuelekea utu uzima. Vijana hao huvumilia maumivu makali sana ya wadudu ambao wanafahamika kama bullet antibiotic, kwa Kiswahili ni mchwa wa risasi. Miba ya wadudu hawa ni mara 30 ya kung'atwa na nyigu, wadudu ambao wenye miba yenye maumivu makali sana. Kutokana na tamaduni za kabila hilo, basi vijana hao Hutengenezewa gloves zenye asili ya majani na huchukuliwa miiba ya wadudu hawa hukaa kwa juu na kuvaa ndani ya dakika 10 tu, lakini maumivu ya wadudu hawa ni zaidi ya siku nzima, yani hupoa zaidi ya siku nzima kutokana na sumu kali ya wadudu hao. Na ukikamilisha zoezi hilo, huamini watu wa kabila hilo kwamba huonesha ukakamavu na ujasiri, na kijana hupewa pongezi kubwa na watu wa jamii hiyo, na huonekana tayari ashavuka steji ya ujana na kufikia utu uzima. Namba 2 ni kabila la Hamar ambalo linapatikana katika bonde la Momo, Ethiopia. Na kabila hili lina mila ya kushtusha na kuogopesha sana, haswa kwa vijana wa sasa. Mila hiyo inafahamika kama ukulibula, kuruka juu ya migongo ya mafahari. Yani mila hii hufanywa kwa vijana wa kiume pale ambapo wanapokaribia umri wa bare, basi hupangwa madume ya ng'ombe, na madume hayo ya ng'ombe huwa hayana idadi maalum, huwa wanaanzia 10 mpaka 30. Inabidi uluke migongo ya mafahari hao 10 au 30 ukiwa uchi, na wanaamini kuwa watu wa kabila hili la Hamari, ukiweza kuruka migongo ya ng'ombe wote hao, basi uko tayari kupewa majukumu na unaonesha nguvu na ukakamavu na utayari wa kupewa majukumu ya kifamilia. Lakini ukishindwa kukamilisha zoezi hili la kuruka migongo ya mafahari hao, ni kitendo cha aibu kubwa sana katika kabila hilo. Namba 1. Kabila namba 1 ni kabila ambalo lina mila ya kushangaza na mila ya kuogopesha sana nje ya watu wa kabila hilo, lakini wenyewe wanaona ni mila ya kawaida sana. Na si kabila lingine, ni kabila ya Yanomami. Ni kabila ambalo linapatikana katika msitu wa Amazon, mpaka wa Brazil na Venezuela. Kabila hili lina mila ambayo inafahamika kama endocannibalism. Mila hiyo ni mila ya kuogopesha sana na ni mila ya ukatili mno. Watu wa kabila hili huchoma miili ya marehemu na kuchukua mifupa na majivu ya marehemu kuipika supu iliyochanganywa na ndizi. Alafu hukaa kwa pamoja na kuanza kunywa kama supu, kama chakula cha kawaida. Watu wa kabila la Yanomami wakifanya mila hii ya endocannibalism wanaamini kuwa wanaipa nafasi roho ya marehemu. Yani wanaamini kwamba kifo si mwisho wa maisha. Kwa hiyo wanaamua kunywa supu ya majivu na mifupa ya marehemu, wakiipa nafasi katika miili yao roho za marehemu. Unaweza ukashusha komenti yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Kama wewe ungekuwa miongoni mwa makabila haya, usingekubali kuvunja miiko. Ulikuwa nami Ramili, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tukutane katika another story.